Unapenda kuwashauri kitu gani? Lengine, kuna shabiki yako hajaweza kufika mahala hapa, amenipatia zawadi ya kuja kukupatia wewe kwa kuwepo kwenye Apple Music na vile vile kuwepo katika Rhythm of Zamunda. Thank you.
Tuna kujibu la viongozi jinsi gani tunaweza tukafungua matawi nje. Ndio maana leo unatuona wawili, mmoja wetu Salamu yuko Falme za Kiarabu sasa hivi, au umeongea naye jana, nataka tuongee, umetukumbusha. Kwa hiyo Salamu ameenda kuzindua, lakini inshallah timu itaenda huko. Kwa hiyo wadau, Salamu yuko Falme za Kiarabu, kuna jambo anashughulika na Wasafi, tupate kituo pale. Asante.
Na kwenye kulikazia hapo, pengine watu waliona kwa nini tumechelewa chelewa sana kuanza branches hizi na nini. Unajua bwana, mazuri lazima yaanze nyumbani kwanza. Huwezi hata vitabu vyetu vinatuambia kwamba unapotoa lazima utoe kwa moyo mkunjufu, kwa maana urizike bwana. Hata unaposaidia pia kisha familia yako pia umeisaidia kwanza. Sasa ilikuwa ni aibu kwenda kwenye fund na kuingiza katika nchi zingine ikiwa nyumbani kwetu kuna talanta nyingi sana ambazo hatujashika mkono. Kwa hiyo tunatengeneza hizo branches sasa hivi ambazo zitasaidia zenyewe, sio tu watu huko, lakini kukutanisha watu huko na wakule, ili kwa pamoja sanaa yetu ikue zaidi. Au sio Mkubwa Fella sasa hivi Salami huko nchi za Kiarabu, huko Dubai, kuna mambo anafanya ambayo sisi tutazungumza, lakini ana faida kubwa sana katika tasnia yetu na nchi. Au ukija na kushukuru kwa pongezi zako. Na kwa sababu gani? Mimi naweza kusema ni baraka za Mwenyezi Mungu. Baraka za Mwenyezi Mungu ndo zinanipa hizo nafasi, lakini pia naombea na wasanii wenzangu mbalimbali, kwa pamoja wote tupate nafasi tofauti tofauti, ili kwa pamoja tupeleke muziki wetu mbele zaidi.
Swali langu liende moja kwa moja kwa uongozi. Kama uongozi, kuna mipango gani au kuanzisha labda matawi nje ya Afrika, yani nje ya Afrika tofauti na hapa Tanzania, ili kuleta ushindani wa mziki kupanuka zaidi? Kuna shabiki yako hajaweza kufika mahala hapa, amenipatia zawadi ya kuja kukupatia wewe kwa kuwepo kwenye Apple Music na vile vile kuwepo katika Rhythm of Zamunda. Thank you.
Tuna kujibu la viongozi jinsi gani tunaweza tukafungua matawi nje. Ndio maana leo unatuona wawili, mmoja wetu Salamu yuko Falme za Kiarabu sasa hivi, au umeongea naye jana, nataka tuongee, umetukumbusha. Kwa hiyo Salamu ameenda kuzindua, lakini inshallah timu itaenda huko. Kwa hiyo wadau, Salamu yuko Falme za Kiarabu, kuna jambo anashughulika na Wasafi, tupate kituo pale. Asante.
Na kwenye kulikazia hapo, pengine watu waliona kwa nini tumechelewa chelewa sana kuanza branches hizi na nini. Unajua bwana, mazuri lazima yaanze nyumbani kwanza. Huwezi hata vitabu vyetu vinatuambia kwamba unapotoa lazima utoe kwa moyo mkunjufu, kwa maana urizike bwana. Hata unaposaidia pia kisha familia yako pia umeisaidia kwanza. Sasa ilikuwa ni aibu kwenda kwenye fund na kuingiza katika nchi zingine ikiwa nyumbani kwetu kuna talanta nyingi sana ambazo hatujashika mkono. Kwa hiyo tunatengeneza hizo branches sasa hivi ambazo zitasaidia zenyewe, sio tu watu huko, lakini kukutanisha watu huko na wakule, ili kwa pamoja sanaa yetu ikue zaidi. Au sio Mkubwa Fella sasa hivi Salami huko nchi za Kiarabu, huko Dubai, kuna mambo anafanya ambayo sisi tutazungumza, lakini ana faida kubwa sana katika tasnia yetu na nchi. Au ukija na kushukuru kwa pongezi zako. Na kwa sababu gani? Mimi naweza kusema ni baraka za Mwenyezi Mungu. Baraka za Mwenyezi Mungu ndo zinanipa hizo nafasi, lakini pia naombea na wasanii wenzangu mbalimbali, kwa pamoja wote tupate nafasi tofauti tofauti, ili kwa pamoja tupeleke muziki wetu mbele zaidi. Nyumbani kwanza. Huwezi hata vitabu vyetu vinatuambia kwamba unapotoa lazima utoe kwa moyo mkunjufu, kwa maana urizike bwana. Hata unaposaidia pia kisha familia yako pia umeisaidia kwanza. Sasa ilikuwa ni aibu kwenda kwenye fund na kuingiza katika nchi zingine ikiwa nyumbani kwetu kuna talanta nyingi sana ambazo hatujashika mkono.
Kwa hiyo tunatengeneza hizo branch sasa hivi ambazo zitasaidia zenyewe sio tu watu huko, lakini kukutanisha watu huko na wakule ili kwa pamoja sanaa yetu ikue zaidi. Au sasa mkubwa Fella sasa hivi Salami huko nchi za Kiarabu, huko Dubai, kuna mambo anafanya ambayo sisi tutazungumza, lakini yana faida kubwa sana katika tasnia yetu na nchi. Ukija na kushukuru kwa pongezi zako. Na kwa sababu gani? Mimi naweza kusema ni baraka za Mwenyezi Mungu. Baraka za Mwenyezi Mungu ndo zinanipa hizo nafasi, lakini pia nawaombea na wasanii wenzangu mbalimbali, kwa pamoja wote tupate nafasi tofauti tofauti, ili kwa pamoja tupeleke muziki wetu mbele.
Suave, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Despacito. Coming over in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito.
Muwe mnaenda nyuma spidi.
Pasito a pasito, suave, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Despacito. Coming over in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído,
Mbona mmepigana tunapitisha hapa picha kali ndani.
si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Pasito a pasito, suave, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Despacito.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,